Yes, hello.
Kisunzu,
Yes, boss.
unakumbuka kazi niliyokuagiza? Mpaka sasa sio ni mafanikio yake.
Bosi, naomba simu yako vizuri.
Sawa. Ni swala gani umechukua pazia niondoke nikuachie maagizo? Maana sioni faida yoyote katika maagizo niliyokuachia.
Mambo yako bosi sielewi.
Unasemaje wewe?
Nimesema mambo yako sielewi mpaka sasa.
Huyaelewi mambo yangu kwa nini? Kwa sababu kazi nishawaachia na nimeondoka. Unajua kazi nimekuachia jukumu hili ufuatilie kila kitu na mtoto apatikane.
Kazi ulioniachia ni ngumu. Na bado unakumbuka kwenye kufanya kazi tulikubaliana pesa. Mpaka sasa hatuoni chochote kinachoendelea.
Najua ushaanza tabia ya kutaka kulisi viti vya watu. Hilo sitokubaliana nalo. Nitafanya nifanyavyo hata wewe mwenyewe nikupoteze.
Umechelewa. Mpaka sasa huwezi kufanya lolote. Na ukiangalia nitaanza mimi nitaanza na wewe kuliko unavyosema kwamba utanipoteza. Angalia mimi nisije nikakupoteza wewe.
Kwa jeuri hiyo wewe huwezi kunipoteza mimi, ila mimi nitadili na wewe hadi nijue mwisho wako ni upi. Nitafanya njia yoyote, maana jua kijana, mimi kufundisha kazi mwenyewe, sasa unataka kunipandia juu. Siwezi kubali kitu hicho.
Bosi, mpaka hapo ulipo upo kwenye himaya yangu. Hata hayo makombora ukiyatuma hayana pa kutua. Umekwama. Umekwama bosi.
Kumbuka kijana, mimi ndio nimekufundisha kazi, mbinu zote ninazijua. Kwa hiyo huwezi kunisumbua. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Elewa kwamba wewe ni yani haupo selusi hata ya punje ya mchele.
Pole sana, pole sana. Nakusikitikia. Nakusikitikia bosi. Wewe utakuwa mfanyakazi wangu.
Usiendelee sana kunijibujibu vitu ambavyo huvielewi. Wewe ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi nakuachia kwamba bwana, wewe huwezi kunifanya chochote na hautokuja hata kusubutu. Wewe ni mtoto mdogo, kazi nimekufundisha mwenyewe. Huyu kijana anataka kuchukulia madaraka yangu mimi, akae kwenye kiti nilichokaa mimi. Hiyo haiwezekani, na sitokuja kukubali kitu hicho. Nipo lazi nifanye kitu chochote ili mradi nipoteze yule kijana. Kazi nifundishe mwenyewe, bado anataka kunitawala mimi. Hapana, hiyo haiwezekani. Vijana wakishapata uzoefu wa kujua kazi, wanataka kumiliki kila kitu. Hilo swala mimi sitoweza maishani mwangu, na nitamshughulikia huyu kijana hadi nijue mwisho wake